Zaidi ya habari.
Leo habari za wakati huu mtazamaji wa nPoint, bila shaka uko salama. Ni siku nyingine tena timu ya kitaa tumefika hapa mtaani kwako kama kawaida yetu. Kama unavyofahamu katika jiji la Dar es Salaam mvua zimeanza kunyesha, na kama unavyojua wewe kama mkazi wa Dar es Salaam, na kama haujui sasa ndo nakufahamisha. Kwenye jiji la Dar es Salaam mazingira huwa ni hovyo sana, hasa hasa kipindi cha mvua. Tunatamani sana jua ndio liendelee kunyesha, lakini kwa sababu ni mipango ya Mungu, mvua zinavyonyesha basi mazingira huwa yanakuwa hovyo. Kama unavyoona hapa nyuma yangu ni taka zimerundikwa, lakini pia katika mitaa tofauti tofauti maji yamejaa, na hii inaathiri wafanyabiashara kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tumekuja hapa mtaani kwako ili tuweze kuongea na wafanyabiashara, tuone wanaathirika vipi na mvua hizi zinazoonyesha katika jiji la Dar es Salaam kwa namna moja au nyingine. Mimi ni Rosa Swedi, nyuma ya kamera ni Jackson.
Assalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo. Hali ya hewa, hali ya mvua kama hii tunaathirika sana, haswa haswa kina mama. Tunategemea tuuze biashara tupate hata riski, lakini mvua ikinyesha hatuwezi kumlaumu Mwenyezi Mungu. Lakini pia barabara ni mbovu, mazingira sio sahihi. Nchi za wenzetu mvua kama hizi kina mama wanasaidiwa. Sisi je, Watanzania kama sisi, na sisi pia tunaomba tusaidiwe kwenye mambo madogo madogo kama haya. Wajasiriamali pia tunaumia.
Nachukua jitihada gani kipindi hiki cha mvua sasa ndio serikali haijakusaidia wewe, unachukua jitihada gani ili kuhakikisha biashara zako zinafanyika na zinaendelea?
Jitihada ninayochukua kwa kipindi cha mvua, itabidi niwe napika karanga, nachemsha mahindi, ili mradi mwanamama mwanamke na maendeleo, itabidi lazima niwajibike kwenye majukumu. Maji hayanyweki kwa sababu ya mvua, naingia kwenye changamoto nyingine. Mahindi yapo, nitauza mahindi, nauza karanga 200 tu, haina shida, maisha yanakwenda.
Kwa majina yangu naitwa Abduli Manota, nafanya ni mfanyabiashara hapa eneo la Macho Msasani. Kipindi hiki cha mvua, changamoto tunazokutana nazo kubwa ni kutwama kwa maji, kwa sababu miundombinu imekuwa migumu, mitaro hakuna. Kwa hiyo mauzo yetu pia kuna muda yanapungua, kwa sababu wateja wanapata kero kuja kuchota maji na ni kuja kununua vitu kwa sababu ya matope, madimbwi ni mengi. Kwa hiyo tunaomba serikali tuangalie kuweza kutuboreshea miundombinu ili biashara zetu ziweze kwenda. Namshukuru kwa hilo.
Mimi ni kondakta wa daladala, lakini endapo nakosa gari huwa nakaa hapa. Huwa marafiki zangu wa madaladala wanapopita wananiungia 500 600. Kwa hiyo mazingira nilipoyaona hapa nikaona sio rafiki. Kwa hiyo nikaamua mimi kuweza kuya place ya maji tuweze kusimama hapa kwa ngoja marafiki zetu wanaokuja na madaladala. Wengineo huwa wanaenda kula chakula, wengineo wanakwenda kujisaidia chooni. Kwa hiyo huwa wanatuachia sisi magari yao tuende nayo Masaki mwisho tukageuke. Ni tofauti na jinsi wananchi wanavyokutuhumu watu kwamba eti oh, wengine labda wapiga debe mateja. No, sio kwamba wote wako hivyo, no. Nadhani nataka kuniangalia appearance yangu mwenyewe, unaniona nilivyo smart.
Sawa sawa sawa. Sasa hii hali ya mvua inayoendelea, nimefurahi sana kuona umechukua hatua ya kusogeza haya maji yanayo. Unahisi ina athari kwa kiasi gani nyie hasa wanaoendesha daladala, labda kwa abiria au kwenu nyinyi, mpaka umeamua kuchukua hatua ya kuyasogeza maji?
Yaani hii hatua kwanza kuisogeza kwa sababu ya maji yatakapokaa kwa muda mrefu haya yataleta mbu, yataleta maradhi, kwa sababu mimi ni muda mrefu niko maeneo haya. Sasa basi yatakuja kuleta mbu na athari nyingine zitawaathiri wananchi wengine. Kwa ni bora nikaona mimi nijitolee mimi kama mimi. Haijalishi kwamba labda kwa sababu mimi nafanya hivi kwa kiwango kwamba watu eti oh, kondakta wenzangu wakija wanione mimi wanisaidie la kula, no. Hii ni kwa jamii nzima.
Mimi naitwa Mr. Kakuru Vedasto, naishi hapa maeneo ya Macho. Kiujumla, mvua zinavyonyesha, sisi wafanyabiashara wadogo wadogo zinatuta matatizo, wateja wanakuwa watokei. Sio, umenielewa? Kwa nini watokei? Kwa sababu biashara yetu inaendeka na jua. Kama hapa mvua zimenyesha, wateja ndo kama hivi, mkuta watu tumekaa, tumeonekana tunapiga stori, na nyinyi waandishi wa habari mnatuona hapa. Cha msingi Nyinyi kama waandishi wa habari, wapekeni viongozi wa ngazi za juu waambie kwamba watuongeze mitaji tuweze kuwa tukafungua mafremu. Tena mafremu naona vijana wote wanazagaazagaa hapa, hawana kitu, hawana nini. Kwa hiyo mvua ikinyesha tu mteja atatokea hapo kwenye mvua. Lakini kama mtu una frame, biashara yako inaenda.
Mkazi wa Msasani.
Alafu nyinyi ni wafanyabiashara. Unaongoza biashara ikoje kipindi cha mvua?
Unajua bwana, biashara kama biashara inategemea. Kwa sababu tunavyokuja sisi tunafanya biashara barabarani hapa. Tunategemea na mteja anavyokuja. Mteja anayekuja wakati wa mvua au kipindi cha jua. Kwa sasa sisi tunasubiri mtu ambaye tujategemeana kwamba atakuja. Umeona? Sasa biashara mvua inavyonyesha, tunakwenda kule tunajikinga, ikikatika tunakuja, lakini mvua ikinyesha ni mipango ya Mungu. Ni mipango ya Mungu.
Kibiashara sasa, kiuchumi.
Kiuchumi mpaka sasa hivi sijapata hata 100 kutokana na mvua imenyesha. Lakini kungekuwa na jua, ishara nilikuwa nimeshapata.
Sasa unataka kubadilisha biashara?
Bwana, biashara inatokana na misingi. Kama una msingi wa 200,000, lazima utafanya biashara ndogo ndogo kutokana na wenye misingi mikubwa. Kwa mfano kama si unavyoona hapa, wanawake ndio wamepewa kipaumbele kuliko wavulana, kwamba misingi, mikopo ya mama kipaumbele ni wanawake. Vijana unawaona hapa wakisema tuungane kikundi, wanasema bwana hamna frame, hamna nini. Ndio maana sisi tunaweka biashara yetu barabarani. Hata mvua zikinyesha hatuna jinsi, tunavumilia hivyo hivyo.
Kwa majina naitwa Paulo Emmanuel. Ni mkabajaji hapa Msasani na bodaboda pia. Kwa hiyo sometimes nikikosa bajaji nachukua bodaboda. Ukizungumzia kuathirika kwa bodaboda wakati wa mvua, tunaathirika kwa namna moja ama nyingine, sio kwa kiasi kikubwa sana, ila tunaathirika kwa sababu unakuta kuna wakati abiria ana haraka, na ukiangalia wakati wa mvua kunakuwa na foleni. Kwa hiyo analazimika kuchukua bodaboda kwa sababu tu ana haraka. Kwa hiyo na kuathirika kwingine, kuna abiria wengine wanakuwa hawapendi wakati wa mvua kuloa. Kwa hiyo unakuta ni katika abiria 10 unaweza kupata abiria watatu au wanne. Ya, tunaathirika kwa namna moja ama nyingine, sio unaathirika kwa kiwango kikubwa sana, hapana, ila tunaathirika kwa kiasi fulani. Ya, asante.